Ya leo mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu watano katika eneo la Karura kaunti ya Kiambu amekiri kuwaua wazazi wake na nduguye pamoja na mlinzi wao. Lawrence Warunge mwenye umri wa miaka 22 alikamatwa jana usiku na hii leo amewaelekeza maafisa wa upelelezi katika eneo ambako anadaiwa kuficha vifaa vilivyotumika kutekeleza mauaji hayo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge amerejea kutoka Mai Mahiu ambako baadhi ya vifaa hivyo vilipatikana na anatueleza yaliyojiri.
Safari ya kutafuta ushahidi katika kesi ya mauaji ya watu wanne wa familia moja na mfanyikazi wao wa nyumbani katika eneo la Karura, kaunti ya Kiambu, iliwapeleka maafisa wa upelelezi hadi katika eneo la Jikaze, Mai Mahiu. Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Lawrence Warunge, mwanawe marehemu na aliyekiri kuangamiza familia yake pamoja na mfanyikazi wao, akiwaongoza maafisa hao katika maeneo alikoficha baadhi ya vifaa anavyodaiwa kutumia kumalizia familia yake. Katika sehemu hii anawaonyesha maafisa hao alikochomea baadhi ya vitu, kisha akawaelekeza katika nyumba hizi ambako wenyeji wanasema walikuwa wakimuona mara kwa mara akimtembelea mpenzi wake ambaye anadaiwa kuhama jana. Warunge aliwaeleza maafisa wa upelelezi kwamba alificha baadhi ya vifaa alivyotumia kutekeleza mauaji ndani ya choo kinachotumiwa na wenyeji. Ni juhudi za maafisa wa upelelezi katika kutafuta baadhi ya vifaa vinavyoaminika kutumika katika kutekeleza mauaji hayo na ambazo zinaaminika kutupwa ndani ya choo hiki. Na baada ya shughuli iliyochukua muda wa saa moja, kisu kinachoaminika kilitumika, nguo alizovaa, viatu, funguo ni baadhi tu ya vifaa vilivyopatikana ndani ya choo hicho. Mshukiwa alivitambua vifaa hivyo na kuwaeleza maafisa wa upelelezi kwamba ndivyo vifaa alivyotupa ndani ya choo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.